Naomba tuweze kupokea mwili katika hali ya upendo, katika hali ya faraja. Sote waombolezaji ambao tuko hapa, hasa sisi vijana ambao tuna ngozi nzuri.
Nazo. Lakini kama umevaa kofia, hata kama uko nyuma ya padri, naomba uvue hiyo kofia. Tuliobeba mwili naomba tuvue hizo kofia ambazo si za kiibada pia. Kichwa kinaelekea upande ule, namna hivyo hivyo.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, ili huyu mama yetu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu wote waliofariki. E Bwana, tunakuomba uwasamehe wote waliofariki dunia na uwahurumie kwa matumaini. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunajiombea sisi wenyewe ambao bado tuko tunasafiri hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mwenyezi Mungu amependa kumuita mama yetu kwake. Sasa hivi amemuita kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Kwaya.
Katika shida na raha, kaeni kwa pamoja, panguzaneni machozi na kupeana moyo. Shikamaneni katika kila jambo, Ukristo wenu udhihirike kwa matendo yenu. Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na nyembamba, bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi.
Katika maji ulibatizwa. Mwenyezi Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Padre. Basi wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ufuatao ni utaratibu wa kusindikiza kwa udongo mama yetu mpendwa. Niombe tuachie njia hapa watu wa Mungu, ili familia hiyo rahisi kuingia na kutoka. Naomba tuko hapa, tuachie njia, tuachie njia eneo hilo. Asante sana. Basi nitaomba tumpe nafasi baada ya Mheshimiwa Baba Padre, basi naomba tupe nafasi mume wa marehemu baba yetu aweze kuja kumwekea udongo mke wake na kimwambia mke wangu upumzike kwa amani. Basi baada hapo nitaomba tuwape nafasi wote wa marehemu pamoja na wenza wao. Niombe tuwape nafasi sasa watoto wa kike kwa kiume wa marehemu mama yetu mpendwa pamoja na wenza wao. Baada ya kualika watoto wa marehemu, ndipo wakati huu faraja itaongezeka zaidi nikialika kaka wa marehemu, kaka wa marehemu pamoja na mwenza wake. Baada ya faraja hiyo, basi ndipo nitaalika wajomba wa marehemu pamoja na wenza wao. Basi baada ya kualika wajomba wote wa marehemu pamoja na wenza wao, nitaalika kwa niaba ya ukoo wa Simwita, kwa niaba ya ukoo wa Simwita, ndipo faraja itaongezeka wakati huu nikialika kwa niaba ya ukoo wa Sikapize. Ndipo wakati huu natambua uwepo wa wanashirika Mtakatifu wa Yesu kwa niaba mwakilishi, kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya, kwa niaba ya ukoo wa Mpakasi. Basi kwa uchache huu nitaomba tuwape nafasi sasa vijana wa nguvu kazi waweze kukamilisha kaburi la mpendwa, na mwisho siku sisi sote tutakwenda kulipamba kaburi hili kwa utaratibu wa mashada, na ambao sikuwataja pia kwenye utaratibu wa mashada, nyote mtakuwepo kama utaratibu familia ilivyokwenda.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin. Furaha ya milele umpe, ee Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Kwa ishara ya msalaba ambalo linasomeka kwa majina mke. Wakati huo baba anaweka lile shada, niombe watoto wa kiume wajipange pale na wenzi wenu mjipange pia, na wa kike na wenzi wao. Naomba watoto wote kwa pamoja, kundi zima la watoto liko lile shada linalosoma mama, tafadhali watoto wote na wenzi tafadhali tupelekeni pale. Kwa hiyo inaweza ikaendelea kutupa wimbo kwa sauti ya chini wakati tukiendelea kutoa maelekezo. Niombe wajukuu naomba wafuate baada ya watoto na lile shada lao lililoandaliwa. Asante wajukuu wote, naomba tuende kwa pamoja. Wajukuu twendeni. Baada ya wajukuu niombe watajipanga kaka wa marehemu. Kaka wa marehemu. Baada ya kaka wa marehemu, niombe kina kaka wa marehemu wote kwa pamoja tafadhali karibuni. Mwakilishi wa kaka wa marehemu kama yupo, wakati anakuja niombe wajomba wa marehemu, mali ya watu ambaye ni mjomba tafadhali naomba na yeye tutambue uwepo wake. Baada ya mali ya watu wafuate wanaukoo wa Sikaulizwe wakiongozwa na Morris. Wanaukoo wa Sikaulizwe wakiongozwa na Morris. Wanaukoo wote wakiongozwa na Morris Sikaulizwe. Wanaukoo wa Simwita, wanaukoo wa Simwita wafuate nyuma ya ukoo wa Sikaulizwe. Wanaukoo wa Sinyangwe, baada ya Sinyangwe wafuate Sikapize. Ukoo wa Sikapize tafadhali karibuni. Baada ya ukoo huo ufuate ukoo wa Sichalwe. Sichalwe. Nikikusoma naomba tafadhali uje kwa wepesi ili tuokoe muda hapa. Baada ya Sichalwe niomba wafuatwe ukoo wa Simwandu. Baada ya ukoo wa Simwandu wafuate ukoo wa Nganila. Nyuma ya Nganila naomba uwepo ukoo wa Mpakasi. Baada ya ukoo wa Mpakasi afuate mashemeji wa marehemu wakiongozwa na Piusi Sikaulizwe. Baada ya mashemeji wa marehemu wafuate wifi wa marehemu wakiongozwa na Martha. Baada ya wifi naomba wafuate mashangazi wote. Shangazi wote walioko hapo tafadhali karibuni. Baada ya mashangazi wote nimemwona mkurugenzi wa Ibraline ambaye amehusika kutuleta hapa familia. Mkurugenzi wa Ibraline Tafadhali Ibrahim mahali alipo tutambue uwepo wake. Wakati Ibrahim akifika, niombe nyuma yake wajiandae familia ya Christopher Mwanga kutoka Masama. Masama wajiandae baada ya mkurugenzi wa makampuni ya Ibrahim. Naomba tumpatie Ibrahim shada pale. Huyo hapa anakuja. Mkurugenzi, tunakushukuru kwa ushirikiano wako na wananchi. Tafadhali patie shada hilo. Ifuate familia ya Charles Kidugo. Baada ya Charles Kidugo ifuate familia ya Wilfred Temba. Nyuma ya Wilfred Temba naomba ifuate familia ya Ramadhani Msuya. Baada ya Ramadhani Msuya ifuate familia ya Jumanne. Vijana marafiki wa mapadri wana shada lao ambalo wanalo kabisa special, naomba waje. Vijana marafiki wa mapadri. Baada ya hapo niombe wafuate. Niombe nikaribishe familia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu shirika. Shada lenu liko hapa. Wanashirika, naomba mchukue shada lenu liko hapa. Niombe wafuate mwakilishi kutoka kanda ya Matindigani A na B. Mwakilishi kutoka kanda ya Matindigani A na B. Baada ya hapo niombe wafuate jumuiya ya Gregory Mkuu na Matias Mtume kutoka Chekereni. Baada ya Matias Mtume kutoka Chekereni wafuate mwakilishi wa Radio Maria Marafiki. Marafiki wa Radio Maria, tafadhali tutambue uwepo wako. Baada ya Radio Maria afuate mwakilishi wa serikali. Baada ya mwakilishi wa serikali ya mtaa afuate umoja wa vijana. Nyuma ya umoja wa vijana wawepo Ngabomoa Hoteli kutoka Mererani kule Simanjiro. Ngabomoa Hoteli kutoka Simanjiro kule Mererani. Baada ya hapo wafuate vijana wa Vikarieti Moshi. Vijana wa Vikarieti Moshi. Baada ya hapo wafuate vijana wa kanda ya Mawela. Baada ya vijana wa kanda ya Mawela wafuate familia ya shule ya msingi Katanini, kwa maana yule aliyetoa salamu pale kanisani. Tafuata WAWATA, tafadhali naomba wafuate. Baada ya WAWATA niombe wafuate uongozi wa vijana parokia teule Weruweru. Uongozi wa vijana parokia teule Weruweru, tafadhali karibu. Uongozi wa vijana kigango cha Chekereni. Umoja wa washereheshaji Moshi UWAMO, MC kutoka UWAMO. Mwenyekiti yuko hapa, mwenyekiti MC Sambo, tafadhali naomba uongoze pamoja na katibu wa UWAMO, naomba mje kuchukua kuweka shada hapo. Shada liko hapa, naomba mje moja kwa moja hapo. Mwenyekiti pamoja na katibu wa UWAMO MC Sambo, MC David Limo, karibu. Baada ya UWAMO niombe wafuate uongozi wa vijana parokia ya Pasua. Bila shaka ni tayari. Niombe majirani wawili wa pale nyumbani kwa niaba ya majirani wote. Majirani wawili wale ambao mnasaidiana chumvi pale mtaani, karibu. Mwenyekiti wa kanda tafadhali karibu. Baada ya kusema hapo, nitakaribisha nguvu kazi ambao waliandaa nyumba ya marehemu. Nguvu kazi, wawakilishi wa nguvu kazi walioandaa nyumba ya marehemu, tafadhali karibuni. Nguvu kazi karibu. Jumuiya itajiandaa, ile jumuiya ya Mtakatifu wa Paulo Matindigani wajiandae pale, watamalizia mwishoni. Nguvu kazi kama mpo, Nitaomba nikaribishe sasa jumuiya ya Mtakatifu wa Paulo Matindigani, na baada ya hapo basi, kabla ya jumuiya niombe ndugu jamaa marafiki wenye mashada, naomba tulete hapa. Asante. Nimeona kuna watu wana mashada hapa. Jumuiya naomba tusubiri kidogo, kama ni ile jumuiya ya Mtakatifu wa Paulo. Naomba ndugu yote mwenye shada tuwakilishe jamaa wote, marafiki wa karibu na mbali. Baada ya hapo zoezi hili litahitimishwa na jumuiya ya Mtakatifu wa Paulo Matindigani, na wajukuu naomba wawe tayari na mishumaa yao hapa, japo sina hakika kama itawaka na huu upepo ulioko hapa, ila tutafanya ishara ya kuiweka. Tuzunguke, naomba tuzunguke. Muda wetu sio rafiki, tuzunguke tumalize mapema na kurudi pale nyumbani, turudishe familia pale. Naomba tuje upande wa pili nilipo huku MC. Zunguka upande huu hapa. Njoni kwa huku. Tunashukuru kwaya nayo ndio inaweka mashada yao pale, maua yao. Niombe wanakwaya tuje kwa huku. Wanakwaya tuje kwa huku. Hapa. Njoni tuzunguke. Asirudi mtu kwenye hiyo njia kwaya inayopita sasa. Naomba usirudi kwenye njia hiyo. Tuache wanakwaya waje.
Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wote thamani yenu duniani. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa, yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa, yeye.
Naam, asante. Jumuiya inaitwa Vincent wa Paulo. Asante sana. Ile jina ni zuri ndio maana kidogo nikalirahisisha. Tuombe wale ndugu wote wenye maua tumalizie. Ukiweka ua huku ambako hayapo ya kutosha ni vizuri zaidi kuliko kujaza sehemu moja. Naomba tuzunguke huku. Naomba uzunguke kwa huku mami. Njoo na maua huku. Njoo nayo huku. Weka upande huu hapa. Jumuiya karibuni. Jumuiya Vincent wa Paulo karibuni kutoka Matindigani. Asante. Jumuiya sasa, hao ni wanajumuiya wenzake na mama aliyelala hapa. Naomba msimame mpate picha pamoja wanajumuiya. Simameni hapo hapo mpate picha pamoja. Tuwakumbushe wale msiohudhuria jumuiya basi kuanzia kesho kutwa mwanze kuhudhuria. Wanajumuiya sio hawa tu, wako na wengine wengi. Kesho kutwa ni juma ngapi tunakutana? Jumamosi. Kesho Jumamosi saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Saa 12 kasorobo tukutane jumuiya wana Wakristo wote tulioko hapa. Asanteni. Nyumbani jumuiya itakuwa pale nyumbani kwa marehemu. Tunaomba tuungane na jumuiya kwa ajili ya kufanya sala kuwaombea wanafamilia. Asanteni familia ya jumuiya, turudi kwenye nafasi zetu. Niombe nguvu kazi. Yaani mwalimu ana mzigo wa kufundisha kwaya kweli, kwa sababu walipokosea huku wakapokea wengine kule, mwalimu liona amebadilika sura kabisa. Kazi njema hiyo. Naomba nguvu kazi tuje. Wameshakuja? Asante. Niombe baba padri, ile mishumaa ya wajukuu ipo tayari? Naomba tusogee hapa.
Uhakika wa kuiwasha sio mkubwa, ila uhakika wa kuchomeka bila kuwasha ni mkubwa zaidi. Hebu tusogee hapa. Zungukeni hapa na hiyo mishumaa. Yule mwenye kiberiti naomba asije nacho huku, akiache. Tuzunguke hapa tukiwa tumeshika mishumaa yetu. Upendo tulionao kwa bibi yetu unajidhihirisha kwa ujio wetu, na hasa pia tulivyovalia hizi t-shirt zinazoadhimisha siku hii kubwa ya bibi yetu mpendwa. Niombe usogeze mshumaa wako mbele kidogo uonekane na ile picha. Hii mishumaa inawekwa hapa kwa heshima ya bibi. Tutaichomeka hapa na siamini kama kuna mtu atakuja kuichomoa hapa kauze, kwa sababu ukienda kuuza atakutana nacho. Naomba kwa heshima sasa tuchomeke hiyo mishumaa pale. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunashukuru. Basi niombe wajukuu tusogee hapo, tuachie.
E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru tena kwa nafasi hii ambapo umetuwezesha kuhitimisha safari ya mama yetu, bibi yetu Stephania hapa duniani. Tunaendelea kukushukuru kwa zawadi ya maisha yake na tunamwombea huruma yako. Tunaomba baraka yako kwa ajili ya maeneo haya tulipomweka mama yetu. Tunaomba uvitakase vifaa vyote vilivyotumika, nao wote walioshiriki kuandaa eneo hili uwabariki, uwatakase, uwaepushe na hofu za kudhania kwamba watapatwa na bahati mbaya na misiba wanaposhiriki kuandaa maeneo kama haya. Tunawaombea wote watakaosafiri kurudi nyumbani kwao sehemu mbalimbali walikotoka, wajalie safari iliyo salama. Tunawaombea familia waliobaki, watoto wake, ndugu zake wote, wajukuu, wajalie faraja yako waweze kuupokea msiba huu kwa imani. Tunajiombea na sisi wote tulioko hapa ili utuguse kwa nguvu yako tuweze kujitengeneza kila siku kuandaa njia inayoenda kwako. Tunaomba baraka kwa ajili ya vifaa vyote vilivyoandaliwa kule nyumbani, vyakula vyote kama vipo na vinywaji. Uvibariki, uvitakase, ili kila mmoja atakaposhiriki ukarimu wa familia hiyo apate afya ya mwili na roho, aweze kukutumikia ipasavyo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu.